Na Norbert Hongoli kwenye line ya simu, na pasina shaka tumekuwa tukishirikiana naye mara kwa mara. Kikubwa ni kupeana taarifa, lakini pia chambuzi mbalimbali. Amekuwa ni mdau mkubwa sana wa Dream Online TV na kutupa taarifa mbalimbali pia mara kadhaa pale ambapo tumekuwa tukihitaji ushirikiano wake. Hilo limekuwa sio shaka juu yetu, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano huo pia. Lakini leo tuna ama mezani nalo jambo bana kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi pekee kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wakiwa ni wawakilishi wenza wa michuano ya kimataifa wakiwa kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Kama tunavyofahamu kwamba Tanzania inawakilishwa na timu tatu mara baada ya Young Africans kuondolewa. Ipo Simba Sports Club kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho kwa Biashara United pamoja na Azam FC kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa Simba Sports Club hapo awali taarifa ama tarehe rasmi iliyokuwa imewekwa ilikuwa ni probability kwa maana ya kati ya au ya, ilikuwa ni 17, 19, 15, 17. Sasa taarifa rasmi kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe ni kwamba mchezo wao wa kule Botswana wanaanzia ugenini kama unavyofahamu dhidi ya Jwaneng Galaxy wanaucheza Oktoba 17. Nikaona ni vyema nije kwako kwa tarehe ambayo imetajwa, siku ambazo Simba pia wamekaa pamoja kwa maana ya timu ya taifa. Tumeona wametoa wachezaji wapatao 16, ni idadi kubwa ya wachezaji. Ni wamebaki na wachezaji wachache wasiopungua 14, nafikiri hivyo 14, 15. Kwa hiyo nafikiri ni vyema tukazungumza kitaalamu, lakini pia kwa namna ambavyo unafahamu wachezaji waliobaki kuelekea kwenye michuano hiyo, kwa maana tunafahamu Tanzania Taifa Stars inaenda kucheza mchezo wake wa kwanza tarehe 7 hapa nyumbani, lakini wataenda ugenini katika mchezo wa marejeano kukipiga katika mchezo kule Benin, kwa maana kwenye mchezo wa marejeano tarehe 10 Oktoba. Kwa hiyo utaona ni siku chache hapo, siku kama 4 hivi kuelekea kwenye mchezo dhidi yao na wa Botswana.
Yeah, of course ni siku chache, ni siku chache kama unaweza kueleza hapo, na ukiangalia Simba wana jukumu kubwa sana kuweza kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ndio timu ambayo pengine inaangaziwa na wapenzi wengi kwa mchezo hapa nchini. Ukiangalia kuna klabu ambayo watu wengi walikuwa wanaipa angalau watu wa kufika sehemu nzuri kwa maana Young Africans, lakini nao kwa bahati mbaya wawakilishi wetu hawa wakaweza kutolewa ama wakaweza kuondoshwa katika raundi ya awali kabisa na timu ya Rivers United kutoka pale nchini Nigeria. Lakini pia ukiangalia timu ambazo zimesalia, Biashara United kwa kikosi alichonacho, lakini pia maandalizi aliyokuwa nayo, hana garantia ama akupi garantia kwamba anaweza akafanya kitu special sana kama ambavyo wengine walifanya na Mungu, japokuwa inawezekana. Lakini pia Azam FC mpinzani kwenda kukutana naye kwa maana ya Pyramid FC, tunafahamu Pyramid ni miongoni mwa timu ambazo ni zina uwezo mkubwa sana ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja katika soka la Afrika kwa hivi sasa. Ni timu ambayo si kongwe, ilianzishwa mwaka 2008, lakini ni timu ambayo inaibukia vizuri sana, na ukiangalia kuna timu ambazo zenyewe yaani kama kombe la shirikisho ndio kombe lao, mfano wa Pyramid ni mara kadhaa tumeona wanashiriki zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaona nafasi kubwa ambayo Simba alionayo, manake ama watu wengi tunaipatia nafasi Simba kutokana na mpinzani anakwenda kukutana naye, bingwa kutoka pale nchini Botswana. Lakini pia tunafahamu soka la Botswana, mara ya mwisho Simba kucheza na timu kutoka ukanda wa Afrika Kusini ilikuwa ni mwaka 2018 19 kama nitakuwa sawa, ulipocheza na Mbabane Swallows ya kule Swaziland.
19, 18, 19.
Yes. Ukiangalia soka lao tunapiga nje ndani, kwa maana ya uwanja wa Taifa walipigwa 4 na kule kwao wakapigwa 4. Kwa hiyo unaona wana rekodi nzuri na timu za kutoka kule, kwa maana ya mara ya mwisho walivyocheza. Wanaenda kukutana na timu ya Botswana. Of course mpira umebadilika. Simba ya misimu hiyo mitatu iliyopita ni tofauti kabisa na Simba msimu huu. Tofauti wake ni baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana. Ukiangalia kikosi kilichofika hatua robo finali mwaka 2018 19 alikuwepo kina Emmanuel Okwi, ukiangalia kina Clatous Chama, alikuwepo mtu kama kina Hamis Kotei na wengineo ambao walikuwepo kimataifa, lakini wameondoka. The rest wanaobakia wengi wao bado wapo, hasa kwa wale wazawa. Ukiangalia pia kumekuwa kuna maingizo mapya tofauti tofauti, na msimu uliopita baadhi yao wachezaji wana experience na kufika katika hatua kubwa. Kwa hiyo target ya kwanza ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanaanza kuingia katika hatua ya makundi. Unaingia hatua ya makundi, maana yake lazima umbiti mpinzani wako ambao unakwenda kukutana naye ambaye ndio huyu Galaxy kutoka hapo nchini Botswana. So timu amini mwalimu ana yuko kambini hivi sasa, yuko kambini. Ukiangalia jumla ya wachezaji takriban 16 wameondoka, ambao kwa asilimia kubwa ni first 11. Ukiangalia tumeona kina Nyoni, ukiangalia Peter Banda, Ukitizama Larry Bwalya, Meddie Kagere, Emmanuel na John Raphael Bocco na wachezaji wazawa wote ambao wameitwa timu ya taifa, wachezaji ambao wenye kikosi cha kwanza wanaanza na kikosi cha Simba. Kwa hiyo ni athari kwa mwalimu, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi ambayo mechi amecheza, yeye mwenyewe nilimsikia anakiri kwamba kwenye ligi kuu msimu ni miongoni mwa ligi ambazo ni ngumu kutokana na namna ambavyo wapinzani wanavyokuja, naye akasema kwamba ligi ya msimu ni vita, na manake tayari tuliona madhaifu ambayo yameweza kutokea katika michezo kadha kadha ambayo amechezwa, hasa katika eneo la ushambuliaji. Klabu ya Simba inaonekana kuwa na changamoto kidogo, lakini pia katika eneo la defense ukiangalia kuna makosa ambayo mara kadhaa imekuwa inafanya kujirudia rudia. Kwa hiyo mwalimu alihitaji zaidi kuweza kuwafanyia marekebisho ama kuyatilia mkazo katika kiwango cha mwanzo. Sasa unafanyeje ili hali una jeshi lako kamili ambalo pengine unalitegemea? Ukiangalia kalenda ya FIFA ni tarehe 7 na tarehe 10, manake hapo wachezaji tarehe 11 tarehe 12 tunategemea wameshaanza kurejea katika vikosi vyao. Ukiangalia na siku 4-5 za kuweza kukaa na timu kwa ujumla, manake ni siku chache, lakini jambo zuri kwa wachezaji ambao wanaitwa katika timu zao za taifa wanakwenda kucheza. Ukiangalia kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Aishi Manula, kina utamzungumzia Israel Patrick Mwenda nafasi kubwa kucheza, Mohamed Hussein, Kibu Dennis tumeona ameongezeka, lakini pia John Raphael Bocco wana uhakika kucheza. Kwa hiyo hiyo ni pengine ni bahati nzuri kwa mwalimu, kwa maana wachezaji wake wanaoitwa pia wanaenda kucheza na mechi ambazo ni ngumu pengine kuliko hata hizo ambazo wanaenda kucheza, kwa sababu kule ni kwa nia kufuzu kombe la dunia kwa ngazi ya taifa na huku ni ngazi ya vilabu kwa nia ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo itakuwa ina athari kidogo ninaona kwa mwalimu, kwa maana kukosa jeshi lake lote kamili na yeye kuweza kurekebisha makosa yale ambayo yamejitokeza katika michezo ya ligi kuu ambayo tumeona imecheza katika michezo hiyo miwili, hasa zaidi katika eneo la ushambuliaji, lakini pia katika eneo la defense ni miongoni mwa sehemu ambayo kama klabu ya Simba kana kuwafanyia makosa, hasa zaidi katika eneo la ushambuliaji. Nafasi zimekuwa zinatengenezwa, lakini bado washambuliaji wake hawajaanza kulijua goli mapema ama hawajabahatika kutumia nafasi zile vizuri. Kwa hiyo mwalimu ana kazi kubwa kuweza kufanya, pengine uwepo wa Kibu Dennis unaweza kwenda kuongeza kitu, lakini bahati mbaya naye Kibu Dennis ameenda katika majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo unaona mwalimu ana kazi kubwa kufanya, yaani siku alizonazo, lakini pia na ratiba ambayo alikuwa nayo bado si ratiba rafiki kwa upande wa mwalimu.
Huenda hii ikawa ni rekodi. Naomba Tongoli, wachezaji 16 ndani ya mataifa 7 barani Afrika kwa wakati mmoja, unaweza ukasema ni rekodi mpya na haijawahi kutokea pengine hapa nchini kwa ngazi ya vilabu vyetu.
Of course ni rekodi na ni jambo zuri na inaletea pia sifa kama klabu, lakini pia nchi kwa ujumla, kwa sababu unaangalia wachezaji takriban 7 katika timu zao za taifa kimataifa. Ukiangalia Simba ina wachezaji takriban 12, wachezaji ambao wameachwa ni takriban wachezaji unazungumzia kama 4 5, ambapo ukiangalia wachezaji ambao wameachwa, angalia mataifa ambayo yanatoka ni mataifa aina gani. Mfano Ivory Coast unamzungumzia Serge Pascal Wawa, ni miongoni mwa mataifa ambayo yana vipaji vingi sana ambavyo vinacheza soka barani Ulaya. Twende pale nchini Ghana, unamzungumzia Bernard Morrison. Nchi Ghana ni miongoni mwa mataifa ambayo yana vipaji vikubwa na wachezaji wengi wametapakaa duniani kote. Kwa hiyo hata kama hawajaitwa wengine, lakini bado unaangalia wachezaji waliosalia bado wana viwango vizuri, lakini kutokana na nature ya taifa lao manake hayopi nafasi ya wao kuweza kuenda kupata nafasi moja kwa moja. Angalia una beki kama Joash Ochieng Onyango anaitwa timu ya taifa na anaanza, lakini pia Inonga Baka kuita timu ya taifa ya Kongo ambayo mara kadhaa tumeona inavyoitwa, unakuta wachezaji wawili watatu wanne wanatoka katika ligi ya ndani, lakini Inonga Baka naye nimeona ameorodheshwa katika kikosi cha DR Congo. Kwa hiyo ni rekodi nzuri kwa Simba, na hii ni maana yake kwamba TFF kwa lengo lao la kusema vilabu visajili wachezaji ambao wana status ya kucheza timu ya taifa ama viwango vyao ni tofauti kabisa na wachezaji wetu hapa nchini Tanzania, unaweza kusema kwamba Simba wameweza kuifanyia kazi. Kina Duncan Nyoni, kina Peter Banda wanacheza timu ya taifa Malawi na wanaanza. Hilo ni jambo zuri kwao, lakini pia inaonyesha ni wazi kwamba wachezaji waliopo ndani ya Simba level yao ni level za hali ya juu sana. Kina Larry Bwalya tumeona uwezo wao hata mwaka jana wakati huko kina Clatous Chama bado Larry Bwalya anaitwa, kina Luis Miquissone walikuwa wanaitwa. Na hii sio ni mwaka huu tu. Ukiangalia Simba kwa hii misimu mitatu hii wachezaji wao wengi ambao wanaitwa ni wanacheza katika timu zao za taifa. Mfano angalia Sadio Konate hajaitwa, kina Sako, Pape Ousmane, lakini ukiangalia ni wachezaji ambao wana status ya kucheza timu za taifa. Kutokana na injury ambazo walizipata unaweza kusema kwamba pengine imekuwa ni changamoto kwao, lakini bado wachezaji hata waliobakia bado ni wachezaji ambao wana level ya kucheza timu zao za taifa, ukiachana na hao wawili ambao nimekutajia, mfano mchezaji nazungumzia Serge Pascal Wawa, lakini pia Bernard Morrison ambao binafsi naona kuingia kwenye kosi moja kwa moja kwa timu zao za taifa imekuwa ni changamoto.
kutokana na mataifa ambayo wanatoka na nature ya soka, ambayo kwa sababu tunafahamu ukanda wa Afrika Magharibi ni miongoni mwa ukanda ambao una vipaji vingi sana na vipaji vingi vinacheza zaidi barani Ulaya. Hata Ubenini ambao tunakwenda kucheza nao kama taifa, ukiangalia wachezaji wao wengi zaidi wanatoka Lille, wanatoka Ufaransa zaidi kule, timu Nantes, Rennes, wengi unakuta wanatoka huko na wengi wao wameweza kupata nafasi ya kucheza barani Ulaya, maana wana kitu tofauti zaidi na sisi. Kwa hiyo kwa Simba kutoa wachezaji takriban 16, maana yake hiyo ni squad nzima na wachezaji wa reserve ambao wanakaa kabisa kwenye bench. Kwa hiyo unaona ni kwamba kwa kiasi gani kwamba klabu ya Simba imekuwa na wachezaji bora ambao wanaleta ushindani katika ligi yetu, lakini pia ushindani katika timu zao za taifa ambako huko wanatoka, na ndio maana wanapata nafasi pia kuitwa kwenye timu zao za taifa, kwa sababu mchezaji sifa moja kubwa ni ama sifa kubwa ya mchezaji ama level ya mwisho kabisa mchezaji kisoka ni kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo unaona Simba kama ina wachezaji jumla takriban 16 ambao wanacheza timu ya taifa, maana yake unapima mizani kwamba klabu ya Simba ni klabu ya aina gani.
Bana, kwa kumalizia Norbert, tuangalie huu mchezo sasa kuelekea tarehe 17 Oktoba ambao ndio tarehe rasmi iliyotajwa na Simba wenyewe kupitia kwenye app yao, kwa maana hii ni taarifa rasmi. Nini ambacho Simba wakizingatia hasa kwamba wanaanzia ugenini kule Botswana na watarejea nyumbani kuna dimba la Benjamin Mkapa ambako wenyewe watageuza kama machinjio. Licha kama ni hivyo, ni matokeo gani hasa mtakuwa kutoka nayo Botswana?
Kwa klabu ya Simba kwa hivi sasa ilikofikia, sioni kama inaweza kusema inaenda kujilinda nchini Botswana. Kwa nini? Ukiangalia misimu mitatu hii ambayo wameshiriki michuano ya kimataifa tayari wana experience kubwa sana. Isije katokea, hofu yangu ni kubwa kwamba nawaza isije katokea yale ambayo yalitokea msimu wa mwaka 2019 2020. Timu ya taifa, kama taifa tulipata nafasi ya kupeleka timu takriban 4, lakini timu zote hazikufanya vizuri.
Unisong.
Kwa nini? Ukiangalia KMC hawakufanya vizuri, Azam FC hawakufanya vizuri, Young Africans hawakufanya vizuri, Simba Sports Club na wenyewe hawakufanya vizuri. Na hii ilitokana na maandalizi, kwa sababu mfano kama klabu ya Simba wao walitoka mapema kutokana na michuano ya klabu bingwa imekuja ili hali ligi bado haijaweza kuanza. Ni sawa na kile kitu ambacho kimekuta Young Africans kwamba michuano imekuja, hawajajiandaa vizuri, hawana mechi nyingi za mashindano. Kwa hiyo ilikuwa inachelewa ama ilichukua muda kidogo kwa wachezaji kuweza kugain momentum na kuweza kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo sasa Simba ambacho wanapaswa kufanya lazima kurejelea matokeo ambayo yametokea katika hichi kipindi cha hapa nyuma. Matokeo wakati wanacheza mechi za raundi ya kwanza yalikuwa vipi? Ukiangalia msimu ule wanacheza dhidi ya Platinum, walianza kufungwa ugenini kama unakumbuka. Walifungwa ugenini wakaja nyumbani wakafanya vizuri. Lakini pia mechi inayofuata pia wakaenda kufanya vizuri dhidi ya Plateau United kutoka pale nchini Nigeria katika mechi ya ugenini. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona, kwa sababu klabu ya Simba sasa ina uzoefu mkubwa ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja, ni klabu ambayo imejipanga kisawasawa. Kwa hiyo naamini mwalimu kazi kubwa anayo ni kuhakikisha kwamba zaidi anaendelea kulinda status ya klabu ya Simba, lakini pia licha ya kulinda status ya klabu ya Simba kuhakikisha kwamba ana study vizuri, kwa sababu wanakwenda kukutana na klabu ambayo ni bingwa kutoka nchini kwao ama nchi husika. Ukiangalia matokeo ya kwenye ligi, licha of course kwangu mimi matokeo kwa Simba ni mazuri sababu wameanzia ugenini katika viwanja ambavyo vilikuwa ni vigumu. Sasa wanaenda katika mchuano wa kimataifa ambayo hii ndo ndoto ya wachezaji wengi, na hii ndo inawafanya hata klabu ya Simba iweze kusajili wachezaji wakubwa kutoka katika ligi kubwa barani Afrika. Maana yake wachezaji na wenyewe lazima kuonyesha ukubwa wao katika mchuano wa kimataifa. Approach ambayo anatakiwa mwalimu kuweza kuanza nayo kuhakikisha kwamba kama sio anaibuka na ushindi, basi angalau apate magoli katika uwanja wa ugenini, ili hali unaweka mipango thabiti ya kuja kupata matokeo katika uwanja wako nyumbani. Japokuwa mpira siku hizi unabadilika, unafungwa popote pale nyumbani au ugenini, lakini kwa mpira wetu wa Kiafrika tunafahamu kwa mila zetu na desturi zetu, kwa namna ambavyo michezo imekuwa inaendeshwa, timu mara nyingi ambayo iko nyumbani na opportunity kubwa kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo klabu ya Simba lazima ijiandae kisaikolojia ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa maana nje ya uwanja kuandaa mazingira rafiki, zile figisu za nje ya uwanja lazima waweze kuzikabili changamoto zote, lakini pia ndani ya uwanja ni jukumu ambalo analo mwalimu Didi Gomez, lakini pia jukumu ambalo analo jukumu ambalo wachezaji wao kama wao wanapaswa kuendelea kuilinda historia yao. Na uzuri wachezaji wengi wa Simba wameingia katika historia, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameifanikisha Simba kucheza mara mbili mfululizo katika michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo maana yake wanatakiwa kuendelea kumaintain ile historia ambayo walikuwa nayo, kwa sababu kama Simba atatolewa katika michuano hii itakuwa ni kituko, na kama sio maajabu Manake wao kazi yao itakuwa ni kusaidia timu nyingine ziende katika michuano ya kimataifa, alafu wao shughuli yao inakuwa inaishia mapema, jambo ambalo sitamani ama najua viongozi wengi, mashabiki wengi hawatamani kuona linatokea, na mwisho wa siku jambo ambalo wanatamani kuona linatokea ni kufika katika hatua za mbali zaidi. Na naamini miongoni mwa malengo makubwa ambayo Didi Gomes da Rosa amepewa ni kuhakikisha kwamba timu yao ya Simba inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tumeona msimu uliopita walifanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ndio maana imefanya klabu ya Simba kuingizia mabilioni ya pesa. Leo hii tunaona kina Babra, kina nani wanaingia mikataba minono, na hii kutokana na performance yao katika michuano ya kimataifa. Wameuza wachezaji wa kina Chama, kina Luis Miquissone, wameonekana kupitia michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni homework kubwa ambayo wako nayo kama wachezaji wa Simba, lakini pia kama viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba wanaendelea kulinda brand yao katika michuano ya kimataifa.
Bana, ni kushukuru sana Norbert kwa ufafanuzi huo, na walau sasa baadhi ya mashabiki lakini pia wafuatiliaji wa Dream Online TV wamefahamu kuhusiana na tarehe rasmi, lakini pia nini hasa Simba anakitafuta kwenye michuano hii ya kimataifa.
Nikushukuru sana Kevin Novat.